Sasa baada ya kumsikiliza Hashim Kazinja kutoka chama ya Loto ambaye ni msemaji wao, tupate pia kusikiliza upande wa pili wa TYDO Academy kupitia kwa mkurugenzi mtendaji wa TYDO Academy Shedrack Bernard, naye pia anaelezea kile ambacho amejiandaa nacho mpaka muda huu kuelekea katika maandalizi ya mchezo huo wa kirafiki siku ya Jumatatu pale Kaitaba.
Sisi mpaka sasa hivi hapa tunapoongelea tuko mazoezini na timu iko vizuri, timu iko kempu tokea wiki iliyoisha na mpaka ninapoongelea hapa vijana wako sawa.
Unaweza ukasema labda maandalizi yamefikia kama asilimia ngapi, kwa sababu mna wiki moja tu ya maandalizi hapa Shedrack?
Sisi timu yetu kama unavyojua timu yetu iko mchezoni miaka yote. Kwa hiyo maandalizi ni 100% na hao chama ya Loto kama ambavyo huwa wanajiita chama ya Loto, sisi tumeandalia goli 5 kwenda juu peke yake.
Wanasema wao hawana maneno, wenyewe ni vitendo, na wamezitembezea vichapo timu nyingi sana. Wanasema hata wewe pia siku hiyo timu yako itakaa. Wewe una lipi la kuambia labda?
Sasa kuna utofauti kati ya academy na mkusanyiko wa wachezaji. Kwa hiyo naamini kwamba kwa siku hiyo ataweza kuona kwamba kuna utofauti wa timu na mkusanyiko.
Lengo hasa la kuandaa mechi hii ya kirafiki, lengo hasa lilikuwa ni nini?
Kwanza kabisa kama tunavyojua Bukoba kuna vipaji na kuna vijana wengi ambao wana uwezo wa kucheza mpira.
Ndio.
Sasa na sisi ukiziangalia hizi timu mbili, TYDO Sports Academy na Chama ya Loto, timu pendwa hapa Bukoba na timu ambazo zinacheza mpira na zina vijana ambao wakienda kwenye ushindani huwa wanaonyesha kitu. Na tukiangalia sasa hivi ligi imepumzika, na kama TYDO Sports Academy huwa tunatoa opportunity za vijana kuweza kujiunga katika club academies na pia ligi za vijana under 20, umeona, na ligi kuu. Kwa hiyo ukija ukaangalia sasa hivi klabu nyingi zipo kwenye kutafuta wachezaji kwa ajili ya msimu ujao. Sasa tumeangalia hapa katikati tukaona kweli ni ishu ya hamasa na kuwarudisha mchezoni wachezaji, lakini pia kuangalia namna gani ya kuweza kuwatoa wachezaji wa hapa na kuwapeleka sehemu. Kwa hiyo siku hiyo tumeweza kutarget kwenye nyanja mbili ambao ni burudani kuwaonyesha wananchi wa Bukoba kwamba vijana wa Bukoba wana uwezo wa kucheza mpira, lakini pia kwa upande wa wachezaji tuko na tushaandaa mipango kuweza kuleta makocha pale na scout kutoka timu tofauti tofauti kuja kuangalia vijana, maana tunaamini kwenye hizi timu mbili zitakuwa zimesheheni talent tunazozijua ama ambazo ni bora zaidi hapa Bukoba na Kagera kwa ujumla.
Kwa upande wa TYDO mtatumia wachezaji wenu tu wa academy au mtachukua hata mtaani huku ili muendane na Loto?
Ukiongelea hivyo labda Loto ndo wao wachukue wa mtaani waendane na sisi, lakini sisi kwa upande wetu kama ninavyokuambia, sisi ni sawasawa, ni kwa AKA tunayoitumia huwa ni timu ya taifa. Kwa hiyo wachezaji wapo wa kutosha, tuna vikosi vya kutosha. Kwa hiyo wachezaji watatoka hapa hapa TYDO na watakuja kupiga mpira mzuri sana. So wananchi watakiwa mechi kama hii siku ya Jumatatu tarehe 17 Kaitaba. Lazima tuwepo wote tuweze kuwashuhudia vijana wanavyotembeza mpira.
Una ujumbe gani sasa kwa Hashimu ambaye nimetoka kuzungumza naye hapa na ana tambo nyingi kweli kweli, akiamini kwamba siku hiyo utakwenda kukalishwa kwenye uwanja wa Kaitaba? Unamtumia ujumbe gani?
Nataka nimwambie yeye atulie, yani atulie hapo hapo kama alipo na timu yake, asubirie tu siku ya mechi basi tuweze kuwafundisha mpira, waone kwamba kuna utofauti kati ya academy na timu ama na chama ya Loto.
Ndio. Ujumbe wako wa mwisho sasa kwa mashabiki wa soka ambao wanakusikiliza kupitia kambani ya BFM Radio ni upi?
Kwanza kabisa kwa upande wetu timu zote mbili tunaweza kualika ama kuwaaminisha kwamba mashabiki waweze kujitokeza kwa wingi, waweze kuona kitu ambacho ni kipya zaidi, waweze kuona talent mpya, waweze kuona watoto wanaopiga mpira safi sana, waweze kuja kuangalia watoto wao, wengine majirani zao, wengine marafiki zao. Kwa hiyo kila mmoja itakuwa ni mtoko, waweze kuja kutoka na familia zao kuja uwanjani Kaitaba kuenjoy mpira na kuwaona vijana wa Bukoba kitu ambacho wanakifanya katika uwanja huu. Kwa upande mwingine ni football scout na football manager and administrator. Kwa hiyo takuwepo pia kuweza kuangalia vijana pande zote mbili ambao watakuwa na uwezo, wataweza kuwapatia fursa kuweza kusogea mbele.
Weka kambani, kambani.